Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Asante sana, shukrani.
Siri ya mafanikio nini mzee?
Always unajua mimi maskini natoka kwenye familia yake maskini, kwa hiyo maskini unapata kidogo, jaribu kuwa mtanashati kidogo. Na utanashati unaficha umaskini. Hata kama mtu anakupa 1000 anakupa 2000 kutokana na personality yako. Yeah.
Tumewasha imefanyika mikoa mbalimbali. Kitu gani ambacho unakiona kitakuwa cha tofauti hapa Dar es Salaam?
Dar es Salaam unajua ni jiji ambalo zito kidogo. Dar es Salaam lina wajuaji wengi sana. Kwa hiyo Dar es Salaam usipofanya kitu kizuri basi itakuwa vigumu sana. Na hii ni sisi Wasafi hatunaga jambo dogo. Umeelewa vizuri? Yaani tuseme ya kwamba corona ndio imeharibu vitu vingi, lakini ingekuwa kubwa zaidi ya hili hapa ambalo leo linafanyika.
Okay, mimi nataka tuswitch kidogo tuame. Wamekuja Tanasha, amekuja na Zari. Team Zari kidogo imepanic kuona unamsupport sana Tanasha.
Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sometimes na mimi mwenyewe najichamba. Umeelewa vizuri? Mimi mwenyewe nikiamua nikiona Insta imerara rara najichamba mwenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Team Zari kuongea kawaida kwa sababu nilimsifiaga mimi. Ukiangalia ile full interview, ile interview nimemsifia sana Zari kuliko hata wengine, nimemsifia sana Zari. Kwa hiyo niwaambie wana haki ya kupanic na vitu kama hivyo hapo. Mimi nampenda Zari.
Kuna comment Zari aliandika kwamba usipomshobokea Nasibu yani utapata wapi hela ya ugali. Uliona ile comment?
Nimeona. Nimeona.
Umepokeaje?
Nasibu bosi wangu lazima nimshobokee, na yeye pia bosi wangu kwa sababu ni mzazi mwenzie na Diamond, lazima naye nimshobokee. Yote ni challenge katika kutafuta maisha na vitu kama hivyo. Umenielewa vizuri? Zari jana usiku nimeongea naye kupitia simu ya mama, kwa hiyo hakuna kibaya chochote. Ni challenge zile za Instagram, msizifuatishe sana.
Na pia nataka tujue kwamba wewe kama wewe una kipi cha kuwapa surprise mashabiki wa Dar es Salaam?
Dar es Salaam napanda stejini sasa hivi kama mtangazaji wa Wasafi FM. Kwa hiyo nikipanda pale wataona vitu vingi vizuri naenda kufanya pale nikiwa na Dida Shaibu.
Na pia msanii gani ambaye unatamani apande kwenye tour ya Wasafi kwa leo?
Wasanii wengi zaidi ya 20 wameshatangazwa mpaka sasa hivi.
Wewe kwa wewe msanii ambaye unampenda wewe, msanii gani ambaye unatamani apande?
Wote nawapenda. Wote nawapenda mpaka wapo hapa, basi wote nawapenda. Ina maana kwamba tulikaa chini watangazaji na kuchagua huyu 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 huyu. Kwa hiyo wote ni wazuri.
Wasanii wenzako wanasema wewe unanukia sana, unapakaga perfume gani?
Siri yangu mimi hata kipaka kurusumu, lakini je, kurusumu na mix na nini?
Juma, okay, Juma, ukiwa kama mbea wa Insta, kila kitu nakifahamu cha Insta.
Perfume tu.
Juzi kati Diamond alifanya interview kwenye kipindi cha The Switch. Alisema kwamba ile post ya Harmonize ilikuwa ni post ya kinafiki, yani post ya kutafuta attention. Kwa kwako unaionaje?
Yeah, ni kweli. Ni post ambayo unajua ni mtu ambaye anajitilisha sana huruma, wa Tanzania wamuhurumie, alafu mwisho wa siku sasa nyota yake yenyewe ya bundi, nyota yake kama ya kwangu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo huwezi kumwomba huku unasema kwamba kutoka ndani ya moyo wangu mimi Diamond nakupenda, alafu ukifika huku unaenda kwenye mashow yako unamsema vibaya. Upendo unatafuta keki. Kwa hiyo mimi labda niseme tu hatuhitaji shobo.
Hamhitaji shobo.
Yes.
Hivi babake mzee Nasibu alipaniki baada ya kuona umeenda kumfanyia interview. Kitu gani ambacho kilimpanikisha yule mzee?
Hapana, kwa sababu ni yeye alikuwa na haki ya kufanya vile, kwa sababu mimi ndo nilianzisha, sisi ndo tumelianzisha, kwa hiyo tumeonekana kama sisi masnitch. Na mimi nipo kwenye segment ya umbea, kwa hiyo ni haki kufanywa vile. Sio kwake yeye, kwa mtu yoyote anaweza ana haki ya kunifanyia hivyo alofanya.
Okay, mimi nimekupa nafasi hapa kumshauri Harmonize kwenye muziki wake. Kitu gani akiongeze?
Siwezi kumshauri, atashauriwa na ndugu zake, mimi si ndugu yake. Niwaambie ya kwamba hii ndo Wasafi na huu moto ndo umewaka sasa. Tumewasha Dar es Salaam, tumewasha mikoa yote, lakini Dar es Salaam ndio kilele chetu. Baada ya hapo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa, lakini kwa kiufupi tu Tanasha Donna tumeona amekuja na Naseeb Junior, lakini pia alikuja Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah pamoja na Nillan. Hebu tuambie wewe kama mbea wa Instagram unafikiri Diamond yupi ambapo upendo wake upo kwa ukweli ukweli, yani kwa hao wawili ambao waliweza kuja?
Upendo wake Diamond anaujua yeye, kwa sababu yeye ndio mhusika na wale ndio wanawake zake na wale ndio wazazi wenzie. Kama jana alivyoongea alisema kwamba yeye anawapenda watu wote. Umeona wazazi wake, wazazi wenzake wote anawapenda. Kwa hiyo sina mamlaka ya kusema huyu ni huyu, huyu aende kwa huyu au huyu abaki kwa huyu. Umeelewa vizuri? Ila mimi ukiniambia kati ya Tanasha na Zari, mimi nitakwambia Zari is the best. Kwa nini?
Juma.
Nyinyi mimi nisingekuwepo. Usingekuwepo nyinyi leo tamasha hili lisingekuwepo. Usingekuwepo nyinyi kusingekuwa kuna Wasafi Media kabisa. Kweli sio kweli? Wanangu mmenisapoti tangia naanza natokea Tandale, uongo sio kweli? Siku zote hamjaniacha, kila siku nakutana na changamoto mbalimbali, lakini siku zote mko na mimi. Na nyinyi ndio mnanipa mimi moyo kuendelea kupambana wanangu. Na mimi nikiangalia sura zenu naamini kabisa kuna watu watakuja kufanikiwa zaidi hata mimi nilipofika hapo. Kama unaamini siku moja utafanikiwa, weka mikono miwili juu tuone. Alafu sema naamini siku moja nitafanikiwa. Alafu ushushe hapa ulete juu tena. Ushushe hapa ulete juu tena. Hapa mimi nikitazama naona kabisa nyinyi kuna watu wanafanikiwa kesho na kesho kutwa hapa. Kwa kiuno cha maikoko hakutoka Mwanza picha kazi toka kisera. Tunaruka moja, mbili, tatu,
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.